Okay, bana mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye majadiliano haya ya muda mfupi lakini yenye tija. Bwana, leo nina shangwe sana kukutana na wanangu hapa, niko na vijana wangu hapa. Mambo vipi mzee baba? Kama kawaida eh? Yes, niko na mama Imakulata Mwigane, lakini pia na kijana mmoja anaitwa Jacob, bila kumsahau mwenyekiti kutoka kipande fulani hivi cha Msaranga, mtaa wa Rauya, si ndio eh? Yes, mimi naitwa Rich Kiza na leo tunauliza upi umuhimu wa kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia. Karibu sana. Naanza hapa na mwamba anaitwa Jacob. Mambo vipi Jacob?
Fresh, inakuwaje?
Hivi jina lako kamili ni?
Jacob Mandia.
Jacob Mandia. Jacob Mandia, nini maana ya ukatili wa kijinsia?
Kwa mimi ninavyoelewa ukatili wa kijinsia ni kile kitu ambacho anafanyiwa mtu kinyume na kitu ambacho yeye anataka, yani kinyume
Na mapenzi yake.
Yeah.
Kwa ukifanyia kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yako wewe unahisi?
Nahisi ni ukatili.
Ah, okay, sawa sawa. Huyo ni bwana Jacob Mandia. Lakini twende kwa dada hapa, anaitwa Tifa. Latifa, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani? Jina lako kamili mimi nikuita tu jina moja.
Wananiita Latifa Nasbu.
Latifa Nasibu. Tuambie nini maana ya ukatili wa kijinsia?
Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu yoyote, mwanamke au mwanaume, kwa lengo la kumdhuru au kumuumiza kisaikolojia, kimwili, kiafya, kingono na kiuchumi pia.
Okay. Kumbe ndo maana yake hiyo.
Eh.
Okay. Vipi mzee, ulikuwa na lolote la kuongezea?
Mimi kulingana na hiyo mada, ukatili wa kijinsia kwangu mimi ninavyoelewa ni kile kitendo anachofanyiwa mtu, iwe mwanaume au mwanamke, bila yeye kukidhamiria kile kitendo, yani kukubaliana kile kitendo, ndio inajumuisha kuwa ni ukatili wa kijinsia huo.
Unakuita?
Wananiita Hans.
Okay. Basi tujipigie makofi kwa maana hiyo. Ah, jamani, makofi ya uongo haya. Ah. Sijasema tutungue maembe, tumesema tupige makofi. Moja, mbili, tatu. Yes, hayo ndio makofi na hicho ni kitu ambacho kwa tunataka kufahamu mwanzoni kabisa, nini maana ya ukatili wa kijinsia. Shout out sana kwa Jacobo, lakini pia Hans, bila kumsahau Latifa, Nasib ambao wote wametusaidia nini maana ya ukatili wa kijinsia. Kumbuka mada yetu inasema kuna umuhimu gani wa kutoa taarifa kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa nini bado watu hawana mwamko wa kutoa taarifa ya matukio ya ukatili wa kijinsia? Kwa nini? Yaani shida iko wapi? Si ndio bana? Ngoja nianze na mama Immaculate Mwigene. Mambo vipi mama?
Poa poa, habari yako?
Niko salama.
Uko mzima wewe?
Niko vizuri na umependeza.
Asante.
Wewe unahisi kwa nini watu wanakuwa hawana ule mwamko wa kutoa taarifa za matukio ya ukatili?
Kitu cha kwanza ni uoga. Watu wengi wanakuwa waoga. Yaani kwa mfano mtu amefanyiwa ukatili, labda mama amepigwa sana na bwana wake na mume wake. Anaogopa kwenda kutoa taarifa kwa sababu akienda polisi mume wangu atashikwa. Unajua wanawake wana huruma siku hizi, japokuwa ni wakatili sana, lakini wako wengi ambao wana moyo wa huruma.
Sasa hapo hapo tubaki hapo. Latifa, wanawake mna huruma. Je, ni kweli?
Ndio, wanawake tuna huruma.
Na wewe una huruma kidogo eh?
Eh, huruma mimi ninayo.
Ah, sawa. Kwa hiyo mama umesema wanawake wana huruma.
Sana.
Kwa mwisho wa siku wanakuwa na hofu kutoa hizi taarifa. Vipi kwa ambao sio wanawake?
Wanaume pia nimefurahi kwa sababu wana mwamko. Sasa hivi nao wana hamu ya kutoa ile dukuduku walionao moyoni, kwa sababu wanaume wengi kwa sasa hivi wanateswa sana. Wanaume wengi wanataabika sana. Kiukweli, kiuhalisia, mwanaume huwa anaogopa kusema. Mwanaume anaumia kwa muda mrefu. Mwanaume anaweza, kama kuna mmoja nimekutana naye leo, baba yule hana mama wala baba. Alioa mke wake vizuri kwa harusi nzuri, lakini huwezi kuamini, anasema nina miaka 10 nateseka ndani ya ndoa hiyo na nina watoto watatu. Alinisikia kwenye redio akanipigia simu asubuhi, mama uko wapi? Nikamwelekeza ofisini. Kumbe anatoka Sadala mbali sana. Akatoka kule akaja, ni machozi analia kwa ajili ya yule mama anavyomtesa, yule mke jinsi anavyomtesa. Na huwezi kuamini huyo mama ni mfanyakazi, baba ni mfanyakazi.
Mwanaume huyo?
We, wote wameajiliwa.
Mwanaume ndo anateseka kutoka kwa mwanamke.
Yes, anateseka, mwanamke anarudi saa anayotaka, na akifika nyumbani akimuuliza anasema unaniambia nini?
Huyo mwanamke ana hela?
Ni mwajiriwa na yeye kama bwana.
Wote wana kazi zao, ni madokta tuseme kabisa, na ni wasomi, lakini bwana yule anateseka, analia, anasema sina mama, na nimekufahamu leo, naomba niwe uwe mama yangu.
Kwa hiyo sasa hivi ni mama yake.
Mimi ni mama yake, nifanyeje sasa?
Ni mama nani sasa hivi kwa jina jipi?
Mama yake na nani?
Fulani.
Unataka nimtaje alafu iweje?
Okay.
Wewe sio mzuri.
Yes, Mama Imakulata hiyo si mnamuona jamani eh? Okay, niko na mwenyekiti hapa. Bana mwenyekiti, jitambulishe kwanza majina yako kabla sijakuuliza swali langu la msingi.
Mimi jina langu naitwa Pius Dickson Sasi, ni mwenyekiti mtaa wa Rauya kata Msaranga.
Mwenyekiti mtaa wa Rauya kata ya Msaranga. Nikirifaa maelezo ya Mama Immaculate hapo ni kwamba wanaume nao siku hizi wana hofu, nao wanaogopa hata kutoa taarifa, aidha ni ya ukatili wao binafsi au ukatili nyingine zinazofanywa kwa watu wengine. Katika mtaa wako wa Rauya, hebu tupate experience hiyo kama ipo.
Mwandishi wa habari Bwana Richi, kama anavyosema msaidizi wa kisheria, hata wanaume pia wanafanya vitendo vya kikatili na wanawake. Na ukitaka kuvijua hasa muda wa usiku, unajua sisi wenye vitu wa serikali ya mtaa na sisi tunaapishwa. Kwa hiyo ina maana vitu vingi vinavyokuja tunaifanya siri, kwa sababu unakuta ndio mwanamke sikaolewa bwana.
Kaolewa yeye.
Ameolewa, si ndio? Sasa unapokwenda kumuoa yule binti, unapewa sheria nyingi, mari, blanketi la babu, sijui nini, sijui nini, kila kitu. Alafu yule mwanaume anafanya. Lakini lengo hasa la kumuoa yule mwanamke ni nini? Kuna kitu ambacho unakuta yule mwanaume anakitazamia mpaka anapeleka mahari, anampa nini, kuna kitu ambacho anakitegemea kule mwanamke. Sawa? Sasa vile vitu nakuta muda mwingine sasa mzee anakuta imefika mahali katoka kwenye kazi, anakuja nyumbani anataka relax na mke wake, sasa pale inakuwa shida.
Ananyimwa.
Richi wala. Hapo sasa bwana, hapo ndio hapo nasikia bwana ukatili upo.
Kwa hiyo sasa wale ambao hao wanaume ambao sasa wanashindwa kupata hayo matekelezo ya muhimu kutoka kwa wake zao, huo ni ukatili wanafanyiwa. Kwa nini unahisi hawaripoti?
Sasa unajua bwana Richi, hili swala kwanza linafanyika usiku. Ni usiku. Alafu sasa unajua mwanaume kwenda kusema, unajua kuna mshenga. Sawa bwana, kuna mshenga, alafu kuna yule, kuna mchungaji, si ndio bwana? Lakini sasa inafika mahali hawasemi kwa sababu wanaona aibu, wala baba wanaona nini? Wanaona aibu. Sasa mimi nitaenda kusemaje kwamba bwana mimi nanyimwa labda haki yangu, haki yangu ya msingi nanyimwa. Anaona nini? Anaona aibu. Lakini kwa sababu sasa hivi tuna hawa wasaidizi wa kisheria, maana zamani kabisa walikuwa hawapo kwa kwetu, sema kweli walikuwa hawapo. Lakini sasa hivi wapo. Kwa hiyo sasa hivi wanaume hawana shida kwa sababu sio wasaidizi wa kisheria wapo, wanakuja kwetu sisi, sisi tunawaita wanasheria, wanawaita wale wenye ndoa sasa, wanakaa wanazungumza. Hii hali inakuwa sasa amani inarudi.
Okay. Sawa sawa, asante sana Dr. Pius au mwenyekiti Pius.
Asante mheshimiwa.
Okay. Sasa ni hatua zipi ambazo mtu anaweza au kuna umuhimu gani wa kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia? Upo umuhimu wa kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia? Nianze kwa na Jacob hapa. Jacob Mandia, mzee wa kazi.
Yeah.
Kuna umuhimu gani wa mtu kutoa taarifa ya ukatili wa kijinsia?
Umuhimu upo kwa sababu unapata yani haki yako. Sawa. Unapoenda kutoa wewe mwenyewe unapata haki yako, pia unaacha kujitesa. Unajua unapofanyiwa ukatili ni kitu ambacho kinaumiza. Kwa hiyo unateseka. Kwa hiyo unapoenda kutoa taarifa unajiepusha na vile vitu.
Ushafanya ukatili kidogo?
Hapana.
Okay. Sawa, asante sana. Tuje kwa Bwana Hans. Hans, hebu tufahamu kuna umuhimu gani sasa yani kutoa ile taarifa ya ukatili popote pale? Kuna kaumuhimu kokote kapo kanaonekana au umuhimu wowote upo?
Kuna umuhimu. Umuhimu wa kwanza hapo kwangu mimi ninavyoona ni utakuwa unapoenda kutoa ile taarifa kuhusiana na ukatili, utakuwa unamsaidia yule mtu anaofanyia ule ukatili, iwe ni mtoto, mtu mzima au kijana, utakuwa umemsaidia sana kwa kutoa ile taarifa ya ukatili kabla hajaendelea kuathirika zaidi. Kwa mfano ukiwa ni mtoto mdogo, ukiwa umeenda kutoa taarifa mapema, labda analawitiwa, wewe ukiwa umeenda kutoa taarifa, utakuwa umemsaidia yule mtoto kufikia malengo yake ukiwa umeshaenda kuripoti ile tatizo haraka. Lakini jambo la pili hapo ninavyoona umuhimu wa kutoa taarifa za ukatili ni kwa wale vijana au sisi vijana au wazee kwa ujumla. Wengine baadhi ya mikoa watakuwa wanasikiliza zile taarifa zinavyotolewa au zinavyoripotiwa, watakuwa wanapata elimu Kwa mfano watoto wadogo watakuwa wanapata elimu, labda anajua nikifanywa hivi na hivi ni tukio la kikatili. Kwa hiyo hata siku nyingine mtu akitaka kumfanyia hicho kitu, huyo mtoto au vijana watakuwa wameshapata hizo taarifa.
Okay, sawa. Nije kwa Tifa hapa. Tifa, tumesikia kwa mwenyekiti pale akielezea wanaume wamekuwa wakiwa na hofu sana ingawaje wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Wewe unahisi ni kwa nini wanaume hawana mwamko wa kutoa taarifa za matukio ya ukatili wanayokutana nao?
Kwanza kabisa wanaume wanakuwa na hofu kwa sababu wanakuwa hawajiamini. Mtu anafanyiwa vitendo vya ukatili, anaona akienda kusema kwa mfano kwa mashirika ambayo yanatoa wanaosimamia haki za binadamu, wanaona wakifika pale vile watakuwa wanadharaulika wakipita huko barabarani, ndio maana wanashindwa kwenda kusema matatizo ambayo wanapitia katika familia zao.
Kwa mwanaume yule anayepigwa wananyimwa haki yake ya ndoa, anakuwa na hofu.
Ndio wanakuwa na hofu na uoga pia.
Anaona watu watamuonaje?
Yaani ataonekana kabla anadharaulika.
Ataonekana mdhaifu.
Ndio.
Okay. Sasa turudi kwa mama hapa, Mama Immaculate. Tumesikia mengi sana, lakini nani ambaye anaonekana anatoa sana taarifa za matukio ya ukatili wa kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke, na yupi ambaye anaonekana kabisa mbona kama ni kizungumkuti?
Mwanamke, wengi wanawake wanatoa taarifa. Unajua wanawake tuko wajanja sana. Kwa mfano kama mwenyekiti alisema usiku ndio matukio hayo. Mwanamke anaweza kuwa anampiga yule bwana, unaona eh? Lakini akiona ameshazidiwa mwanamke, hapa nataka kupigwa vizuri, mwanamke anapiga ukunga. Unaona eh?
Yaani unakuta wote wanapambana alafu mmoja
Mwanaume ndio anapigwa sasa. Kwa hiyo mwanamke anapiga ukunga, jamani ananiua, jamani kumbe ameshamuumiza, ameshamvunja kule ndani. Alafu yeye ndo anapiga wale raia wanavyokuja bila hata kuuliza au nini, wanakuja kukushambulia. Kumbe wanakukuta, kumbe wewe umeshaumizwa, umeshapigwa huko tumboni, hata hamu huna.
Sasa wanakupigaje tena kati tayari ushakuwa majeruhi?
Hujajua, hawajajua kwa sababu mwanamke ndo anapiga ukunga na garagara. Unamtaka we mwanamke alivyomjanja. Amempiga na ameshamnyang'anya pesa na bado atampiga. Na bado yeye ndo anatoa taarifa, anakimbilia kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti unacheka, kwani unacheka?
Nacheka kwa sababu anavizungumza msaidizi wa kisheria ni vitu ambavyo vipo. Wamama wana mbinu nyingi. Unajua hata polisi zamani, Bwana Richi. Yaani zamani ulikuwa ukipigwa ukiwahi polisi unaonekana wewe ndo na haki. Baadaye polisi wakasema hapana, hebu huyu alikuja kushtakiwa, hebu naye aje. Kwa hiyo sasa hata mfumo polisi ukienda wanaubadilisha. Kwa hiyo ukiwahi polisi kwamba umeonewa, lazima wabalance kote kote mpaka wapate uhakika. Kwa hiyo anachosema msaidizi wa kisheria ni ukweli, vitu ambavyo vipo. Mama mkoa wajanja sana kwa kweli brother.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kina mama ndo wanaongoza kwa kutoa taarifa hizi.
Ndio wanawake sasa, wanawake wanaongoza, lakini ninachomshukuru Mungu kwamba hivi vipindi vyenu hivi vinawaibua wakina baba. Hii elimu mnayoitoa si bure. Msije mkafikiri mnafanya kazi bure. Hata huyo mwanaume aliyekuja leo ofisini kwetu amesikiliza kwenye redio, akachukua namba yangu na akapiga. Wewe unajua ametoka Sadala.
Sadala huko mbali.
Lakini akasema ofisi yako iko wapi? Nimemwelekeza amekuja. Umeona? Lakini ametoa machozi. Kile kitu anachofanyiwa na yule mke wake. Ametoa machozi na mimi nikalia.
Mke wake umemtafuta?
Nimemtafuta wapi sasa? Unajua sisi wasaidizi wa sheria tuko kila wilaya. Tuko wilaya zote 184 za Tanzania.
Na wilaya 7 za Kilimanjaro.
7 za Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nikilipokea lile na mposti kwa wilaya husika, kwa sababu siwezi kumpeleka polisi ya kwetu.
Hivi nyewe wasaidizi wa kisheria mna group lenu eh?
Yes, tuna grupu.
Okay.
Mimi ukija kwangu nitakuonyesha namba za, mimi ni mwanahabari wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni msaidizi, sio mwana. Yeah, lazima unipe 5. Kwa namba za wanahabari wa karibia paraligo wengi ambao niko nao majirani. Kwa hiyo nimempigia yule paraligo wa kule Hai, tena naye akamwambia naenda, akasema naenda Sadala sasa hivi. Na yeye akasema basi na mimi natoka hapa tukutane Sadala, amueleze matatizo yake, amsaidie. Maana yeye amesema nimechoka, nataka niishi mwenyewe sasa.
Kwa hiyo kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamke ndo anaongoza kwa kutoa taarifa za ukatili.
Yes, anaongoza alafu ni muongo. Kwa sababu kama huyo wa leo yule mwanamke ile, yani ameamua tu kuondoka, yani hivyo. Kwa hiyo akirudi matusi yake anamwambia, kwani wewe ni mwanaume, una kitu gani kwanza? Mtu ni dokta mwenyewe anakulea miaka yote toka wakati wa ndoa, kwa sababu na wewe una mshahara, unamnyanyasa mtoto wa mwenzio.
Haipendezi kwa kweli wanawake kwa leo, mi wanawake leo hata siwatetei leo. Hata kama mimi mwanamke.
Okay, sasa hebu nije kwa mwenyekiti hapa. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa huru zaidi katika kutoa taarifa za masuala mazima ya ukatili?
Bwana Richi, cha kwanza kabisa kila baada ya miezi miwili tunakuwa na mikutano ya wananchi. Na kwenye ile mikutano tunawaita wasaidizi wa kisheria, polisi kata, mabwana afya, wanakuwepo na vile vitengo vyote ambavyo vinavyohusu jamii tunavialika pale. Na kila mtu anapata nafasi. Kwa hiyo tukiita wasaidizi wa kisheria, maana sasa hivi kwenye kata wapo pale kwangu mimi ninao pia wapo pale. Kwa hiyo tunawaita wanatoa semina kwenye ile mikutano. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wanaelewa kwamba kumbe sasa hivi hata mwanamke akinifanyia kitu cha katili anajua kwamba kumbe kuna wasaidizi wa kisheria wanaweza kufanyaje wakanisaidia. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwamba vile vitendo vinaenda kufanyaje vikipungua.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mama, ofisi zenu za kisaidizi wa kisheria, hawa watu mtu akitaka au mnahakikisha vipi wananchi wanakuwa huru zaidi katika kutoa taarifa hizi?
Kwetu kitu cha kwanza, wasiogope kuja kwa wasaidizi wa sheria. Kwa sababu ofisi zetu zipo kwa ajili ya jamii. Kitu cha kwanza, hatutozi pesa. Tunafanya kazi za kijamii, tunatoa msaada wa kisheria bure. Pili, ukija pale utajieleza. Ukishajieleza, kama unataka faragha, kuna chumba chetu tunakaa ndani. Kama nataka pale pale watu tusikie wote, kunakuwa hakuna shida. Kwa hiyo tunakusikiliza vizuri, tunamuita yule muhusika ambaye amefanya kosa, tunamuita, tunawakarisha pamoja. Na kuna ndoa ambazo unajua mwanamume akishtaki, yani nawaambia wanaume wasiogope kuja kushtaki. Mwanaume akishtaki, kesi hiyo huwa inaishia pale pale, hata polisi haiendi.
Kwa nini?
Yani sijaelewa, yani mwanaume ana kitu fulani. Mwanaume ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anakuja kushtaki kama mke wake, mimi sasa nimechoka, sitaki tena. Tunamwambia haya, tulia basi baba, ngoja tunatoa barua, mwenyekiti anaipata huko, tunampa mwenyekiti, anaenda kumpa jamaa, anaenda kumpa mama watoto. Mama watoto akija, tukianza kumuuliza mama watoto tunakutana nayo. Wengi sana wanawake wanakuwa na makosa, unaona eh? Wengi sana wanakuwa na makosa, japo wengine wanakuwa wababa wanakuwa na makosa makubwa tena, wababa wengine tena ni sijui. Kwa hiyo pale wakija wote wawili tunawakutanisha hapo. Mama unaeleza peke yako, hamna kumjibu wewe, hamna kumbishia wakati anaongea mpaka amalize mazungumzo yake, tunamrudia mwingine. Wewe umesikia mwenzio amekuja kushtaki hivi na hivi, haya ndio aliyakuja kuyasema, ndio maana tumekuita. Haya, unasemaje? Yeye ni mkorofi tu, mara huwa nikimwambia mimi naomba hichi, naomba hichi. Aha, jibu basi hivi hivi alivyosema ni vya kweli. Ni vya kweli. Vya kweli. Sasa wewe mwenzio unamnyima chakula, kaenda kutafuta chakula unamnyima kwa sababu leo hakuacha hela. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio huwa tunawasaidia na ndoa nyingi. Ndio maana nawaambia akina baba wasikae navyo nyumbani. Mwanaume yoyote, yani sijui, sijawahi kuona ambaye mwanaume ameshindwa baadaye. Yani wananielewa. Hata wewe Lichi usiogope kuoa ukasema wanawake wakorofi. Unaoa alafu mwanamke wake akiwa hivi unamuita bibi, anampa kitchen party.
Bibi wewe.
Bibi mimi eh.
Jamani wanaume msiogope, kwa mujibu wa Mama Imakulata Mwigane anasema msiogope, si ndio bwana eh? Sasa moja kati ya wanaume niliokuwa nao hapa ni Jacobo. Jacobo, unahisi ni nini kifanyike ili kuhakikisha taarifa zinatolewa kwa wakati za ukatili wa kijinsia?
Elimu itolewe. Elimu ikitolewa kwa jamii, tutatoa hiki kitu cha ukatili wa kijinsia. Kwa sababu mtu anapopata elimu anaelimika. Japo wapo wale ambao hata akipewa ile elimu hawezi kufanya chochote. Yaani hata ukimuelimisha mtu mwingine anakuwa haelewi.
Wewe unadhani shida iko wapi?
Watu tumetofautiana kwenye uelewa.
Okay. Lakini wewe kidogo uelewa uko vizuri.
Somehow.
Okay. Twende kwa Latifa. Latifa, kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ili taarifa za ukatili zitolewe kwa wakati?
Kwanza kabisa vitu ambavyo vinahitajika kufanyika ni kutoa elimu kwa jamii husika, na pia wananchi waweze kusikiliza vyombo vya habari na kufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, watakuwa wanapata uelewa zaidi kuhusu ukatili wa kijinsia.
Okay. Hansi, na wewe una lipi la kuongezea?
Kwangu mimi kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapo ni cha kwanza ni kwa wale ambao wanatoa hizo taarifa wawe wanaikiwa labda tuseme labda ni ulinzi Au yani isijulikane kwamba ni mtu fulani ndo ametoa taarifa. Lakini jambo la pili, wanatakiwa hao, yani kama taasisi hizi zinatakiwa zianze na wale wanafunzi kule mashuleni wakiwa bado wakiwa wadogo, wao wanachukua taarifa mara kwa mara kuhusiana na hivi vitendo vya kikatili, wanauliza wenzao kule mashuleni, watakuwa wanapata taarifa kwa ukubwa.
Asante sana Hans.
Sawa.
Bwana, nakuja kwa mheshimiwa hapa, tunamalizana na wewe. Kitu gani cha kufanya basi ili taarifa hizi zitolewe? Jinsi zote zihusika katika kutoa taarifa. Tumesikia wanawake ndio wanaongoza kwa kutoa taarifa, wanaume nao wanatakiwa pia. Kitu gani kifanyike?
Cha kufanya ni kuendelea kutoa semina mbalimbali. Wale ukienda shuleni kuna kamati zile za wazazi, ukija huku kwenye mitaa kuna wanasheria, wasaidizi wa kisheria, kuna wajumbe wa mitaa. Kwa hiyo kila mtu akae kwenye nafasi yake. Akae kwenye nafasi yake, tushirikiane kwa pamoja, tutapunguza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mama Immaculate, yes. Mwigani, mimi ninachokitaka kwako ni wewe kutaja namba za simu za ofisi za wasaidizi wa kisheria. Mtu yeyote ambaye anataka kuwasiliana nanyi, kuna tukio lolote labda la kiukatili, changamoto yoyote katika jamii, hebu tutaje hizi namba zetu vizuri tena kwa usahihi.
Namba zetu 0759 18 17 21.
Irudie tena kwa kuangalia ile kamera pale.
0759 18 17 21.
Toa rai sasa, mtu ambaye atakuwa na issue yoyote apige kwenye hiyo namba, mwambie chochote kile ili tumalizie.
Aha. Yani nawapenda Watanzania wote. Pale ambapo kipindi hiki kinafika, yeyote yule ambaye yuko, yani awe kwanza awe huru kusema, kupiga simu wakati wowote, kueleza mahali alipo, hata kama ni nje ya mkoa huu. Tuna paralegals wengi sana, wasaidizi wa sheria kila wilaya. Kwa hiyo usisite, usiogope. Usije ukasema mimi sifahamu. Wewe piga namba hii, sema mimi niko Singida, mimi niko Morogoro au mimi niko Tanga. Sisi tutafanya mawasiliano na wewe utasaidiwa kule uliko.
Au utawaunganisha sasa na wale paralegal wengine.
Yes, ndivyo tunachokifanya, ndicho tunachokifanya.
Yes,
yeah. Karibuni sana, lakini sisi tuko Moshi mjini.
Ehe, location ni wapi?
Moshi mjini Mbuyuni, mahali ambapo kila mwana Kilimanjaro anafika pale kutafuta mahitaji yake. Kwa hiyo ukifika Mbuyuni we tutafute tu. Tuko kwenye jengo moja la Golden Crown Hotel, ghorofa ya kwanza, chumba namba 1.
Kwa mtu akiingia zake tu pale, amenunua zake nanasi, anakuja pale anatoa taarifa anarudi.
Anaingia pale kwanza, siku hizi tuna mtindo wetu, asubuhi tuna chai ya asubuhi.
Kwa hiyo mimi nikija pale napewa chai huku naongea.
Hiyo chai hiyo sasa ndio utaigundua. Tunatoa spika zetu pale nje, tunapiga elimu ya uhakika kwa sababu watu asubuhi wako hivi.
Na mchana chakula.
Mchana jua kali. Kwa hiyo saa hizi jioni tunamalizia kahawa ya jioni.
Na zile karanga zetu zipo.
Ya, tena hata kwenye pochi zipo.
Yes, bwana, vipi kwani? Umesikia karanga umefurahi. Asante sana. Hayo ilikuwa ni majadiliano mafupi sana kuhusiana na ni kwa namna gani ambavyo kuna ule umuhimu wa kutoa taarifa za masuala ya ukatili wa kijinsia. Bana, nilikuwa na washikaji zangu hapa, nilikuwa na Immaculate Mwigani, lakini pia nilikuwa na mwenyekiti Pius, lakini pia Jacob pale kama unavyomuona, moja kati ya vijana ambao wanapenda sana masuala ya kamera. Lakini mwisho wa siku kijana wangu Mungu atakusaidia sana. Shout out sana kwa Olga Machupa na kuona kwa mbali, Hans Jacobo, Immaculata Mwigane, Mr. Pius hapa, Hau Latifa, Flora Primo na wote ambao wamehusika. Shout out pia kwa Michael Bwire. Hii ni Sanuka.